Karibuni tena kwa mara nyingine wapendwa wasikilizaji kwenye kipindi cha tatu sasa, aidha kwenye sehemu ya tatu ya kipindi cha Amka Ewe Mtu Mweusi. Wapendwa, ni ufunuo zaidi sana, ni ushauri, ni kuongelea yale mambo ambayo watu wengi zaidi sana walikuwa hawayajui, wengine walikuwa wanayajua lakini hawayawekei zaidi sana maanani. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuyaonyesha yale mambo ambayo tulikuwa tukiyadharau zaidi sana, lakini unapochunguza vizuri ni mambo ambayo ni muhimu zaidi sana katika maisha yetu. Sitakokota sana. Tunaingia moja kwa moja kwenye kitabu cha Ezekieli sura yake 22 mstari wa 26, nasema, makuhani wao wanavunja sheria zangu na kukufukuru, kumrazi, na kukufuru na kukufuru vyombo vyangu vitakatifu. Hawapambanui kati ya vitu vitakatifu na vitu visivyo vitakatifu, wala hawawafundishi watu utofauti kati ya mambo yaliyo najisi na yaliyo safi. Wameacha kuzishika sabato zangu na kunifanya nidharauliwe kati yao. Ndivyo maandiko yanavyosema katika kitabu cha Ezekieli 22 sura 26 mstari wake. Wapendwa, kama jinsi nilivyokuambia kwenye kipindi cha pili, niliwahi kuongea kwamba sisi weusi ndio watu wa kwanza kutetea hizi dini zilizokuja kinguvu. Ikiwa hawa wazungu, kwa sababu tayari wazungu wameshafanya kazi yao. Wameshafanya kazi yao, wametuachia kila kitu kule. Lakini sisi kwa sisi tu, ingawa wazungu hawapo tena, lakini sisi tunaendelea na hili system kwa sababu tayari imeshaingia akilini, imeshaingia mwilini, imeshaingia sijui kwenye damu yani, imeshaingia ndani ya damu. Na wazee wetu zaidi sana wale tuseme mama zetu, baba zetu, kwa haya mafundisho ninayoyatoa hapa haiwezi kapita. Kwa sababu tayari hapo utaonekana nimeleta Mungu mwingine, nimeleta mafundisho mengine, na ni kweli mafundisho mengine kwa sababu yale ambayo watu wamepata ni tofauti na haya, maana yale yalikuwa ni ya uongo na huu ndio ukweli zaidi sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo tatizo ni kwamba sisi watu weusi tuko wa kwanza kupinga wengine. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba yeye anajua zaidi kuliko wewe. Hatupendi kujionyesha kwamba na sisi hatujui. Kila mtu anapenda kuonyesha kile ambacho amekipokea ili na yeye apate kuweka hata ubishi kidogo. Lakini sio vizuri, tunaharibu. Tatizo yote hiyo ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu mweusi hajui historia yake. Mweusi hajui historia yake, mpendwa msikilizaji. Wakati napoongea hapa, wakati napoleta kumrazi haya mafundisho ambayo ninayatoa kila wakati kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, hao weusi wenzangu ambao wamefundishwa mafundisho ya teolojia, hao ndio wa kwanza wanaanza kuniambia, unaongea nini wewe? Unaongea nini? Umechanganyikiwa. Wewe ni mjinga kabisa. Ulaaniwe. Wewe ni antichrist. Uko na pepo. Hivi niko naongea maneno ambayo tayari nimeshaambiwa kwa tangia kipindi kile hadi muda huu. Mungu akusamee kabisa. Omba Yesu msamaha. Jesus atakusamehe. Jesus. Jesus ni nani? Ninarudilia tena. Kabla wazungu hawajafika bara la Afrika na huyu Yesu wao mzungu, mtu mweusi alikuwa tayari ameshamjua Kristo wa kweli, mweusi. Nafikiri hili linaeleweka. Lakini tatizo ni kwamba wakati walipofika wakamuona, wakafanya jinsi walivyofanya, wakaunda wakwao, wakampaka rangi akawa mweupe, wakabadilisha jina lake akaanza kuitwa Jesus, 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 n'importe quoi.
Wakabadilisha sehemu ambapo alizaliwa, kwamba amezaliwa pale Palestina ambapo Wayahudi wako pale. Kitu cha kushangaza ambapo miaka 1947 ile taifa limeundwa pale na Umoja wa Mataifa. Wameunda hilo taifa kwa kinguvu, limeundwa lile taifa lililo pale Israeli. Kwa nyinyi ndugu zangu nyote ambao mnajua au wenzenu, ili kujua kwanza kwamba mchungaji wako aidha nabii wako sijui kwamba amjui Mungu, kitu cha kwanza muulize tu, je, lile taifa lililo pale ndio taifa la Mungu la kweli? Muulize tu kwanza hili, umuulize, alafu usikie kisa atakwambia. Alafu mwambie kwamba kuna kijana mwingine ambaye analialia anawikawika kule kwenye mtandao wa YouTube, anajiita yeye ni ya imani, anasema kwamba ile taifa si la Mungu, kwamba ni taifa ambalo limechukua tu udongo wa watu na sio taifa la Mwenyezi Mungu hata si. Alafu usikilize gisi atakwambia kitu gani? Atakushushia mistari pale. Atakushushia maandiko ambayo wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Lakini ukweli ndio huu ambao nakwambia. Pale wale walio pale Palestina. Hamjui wale nyinyi ndugu zangu ambao mko huko Afrika hamjui. Hamjui yanayopita pale Palestina. Ule udongo ulio pale sio wao wa Israeli. Watu ambao wanaweza wakajitetea kidogo ni wa Palestina. Wale ndio wanaweza wakajitetea kwamba ni udongo wao. Lakini hawa ni wazungu wa Ulaya huku ndio wamekusanyishwa kwamba ni taifa la Mungu. Hizi ndio kitu ambacho Hitler, siwezi nikagusia tena mambo yalipita. Kwa hiyo wanasema tu ni uongo. Ni uongo mtupu. Unapochunguza Misri ya zamani, Farao, le maître de la double de mer, le maître de double de mer, Pharaon, qui signifie le maître de double de mer, mkifaransa. Alikuwa mweusi, si ndio? Lakini wazungu, angalia mapicha, unaweza kuangalia kwenye internet, andika Farao mweupe, wamempaka rangi. Na historia inajulikana kwamba watu walikuwa weusi, wa Farao wote walikuwa weusi. Kwa sababu Misri yenyewe ni mweusi. Lakini wanamchora, wameshapaka marangi, wameshakuwa mweupe. Kwa nini? Wanajua historia lakini wanapenda kuibadilisha. Unapoangalia tu mambo ambayo wamebadilisha, nakwambia hata nani huyu nani Nimrod, kuna picha zingine utakuta wamebadilisha, wameshamuweka. Mnaona huyu Michael Jackson ambaye amekufa huyu, miaka ambayo itakuja huko utakuja kuona kwamba itajulikana kwa watu wote kwamba alikuwa tu ni mzungu. Wengine hawatajua historia yake kwamba alikuwa mweusi. Si unaona sisi ambao tumezaliwa katika kipindi hiki ndio tunajua kwamba alibadilisha rangi, mambo mengine. Lakini kwa miaka ambayo inaweza ikapita huko, hii ndani tuseme hii miaka yetu sisi sote tukimalizika, tumalizike vingine baadaye huko hawatajua kwamba alikuwa mweusi. Na wakisema kwamba alikuwa mweupe hakuna mtu ambaye atabishi. Ndivyo wanavyofanya kila wakati. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kuwa makini zaidi sana. Wanabadilisha vitu, wanakuja kuweka rangi hii, lakini kwa rangi ya kawaida ilikuwa ni nyeusi kwa Farao. Nimrod alikuwa mweusi. Maandiko yanaongea ni mtoto wa Kushi. Mtoto wa Kushi na ni Ethiopia. Ethiopia ni mtu mweusi, sio mzungu. Lakini wapendwa, kitu ambacho naweza nikwambia, ijapo wazungu wanafanya mambo kama haya, wanabadilisha, wanafanya hivi, wanasema hiki, wanasema kile, ila wanajua unabii upo. Na unabii huo unaendelea na utatimia, na wanaogopa hicho. Kitabu cha Malaki sura yake ya 2 mstari wa 8 inasema, bali ninyi makuhani mmegeuka mkaiacha njia ya haki. Mafundisho yenu yamewaongoza watu wengi katika kutenda mabaya. Mmelivunja agano nililofanya nanyi. Nikupenda kuambia wewe ndugu yangu ambaye unajiita ni mchungaji, mafundisho yako yamesababisha watu wengine wote wengi zaidi sana kwenda kwenye njia ambayo si nzuri. Wameasi njia ya Mwenyezi Mungu, wanaenda kutumikia miungu mingine kufikiri kwamba ni Mungu kutokana na mafundisho yako.
Ikiwa Mwenyezi Mungu hajakufunulia haya yote ambayo yako hapa, ambayo tunaongea kila wakati, jiulize ni namna gani ulivyoitwa na Mwenyezi Mungu. Mungu alikuita namna gani? Ingawa hauwezi ukasikia sauti yake, lakini alikuita namna gani? Ulijuaje kwamba wewe ni mchungaji? Aidha na wewe ulisema nilikuwa nasikia kitu ambacho kama kinaniambia tu wewe uwe mwalimu, wewe unafundisha tu. Wengine wanasema hivyo. Yaani nilikuwa nasikia watu wananiambia kwamba wewe unaweza kuwa mchungaji, wewe unaweza kuwa mchungaji. Hichi ndio kisababisha wewe na wewe unaingia kuwa mchungaji. Unajua kazi ya uchungaji si kazi ambayo ni rahisi, kwa sababu unabeba watu. Lakini wachungaji wa leo ni wanabebwa na watu, ni kitu ambacho kiko tofauti. Awali mchungaji alikuwa akibeba. Angalia Kristo na kondoo zake. Anaangalia hawezi kukubali kwamba kondoo wake mmoja apotee, hapana. Lakini sisi tunapoteza. Nyinyi mnapoteza kondoo zenu zinapotea tu, zinaenda. Hamjali. Lakini Kristo anakuambia afadhali aache wale wengine aende kutafuta ile ambayo imepotea, kwa sababu yeye ni mchungaji mwema. Lakini nyinyi mnapenda kwamba kondoo ndio ziwachunge nyinyi kuliko nyinyi kuwachunga. Muumini akiwa na tatizo, hamjui kwamba anakula wapi, anakula nini, ikiwa nyumba amelipa hajalipa, ni yeye tu. Hata kale kadogo ambako uko nako letea Mungu sadaka. Kuna ndugu ambaye ameuliza nimfanyie haraka, labda tunaweza tukamjibia kuhusiana na kipindi cha sadaka. Kwamba nitoe mada kuhusiana na sadaka. Kweli hiyo mada itakuja, ipo. Ipo tena nzuri zaidi sana ambayo utaenda kuelewa vizuri kwa hiyo ya sadaka, na kuna hii ya sehemu ya 10. Vyote vitakuja. Lakini ingawa sijaongea kuhusu hilo, naweza nakwambia tu ikiwa unaweka kila wakati sadaka na wengine uache, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu. Mafundisho yatakuja. Ikiwa hili ndio tatizo, hizo sehemu ya 10, stop kwanza, acha. Wewe mwenyewe utakuja kuona, utagundua mambo mengine ambayo haujawahi kugundua. Nafikiri kwamba haya ninayoongea yanaumiza wale wanaojiita wachungaji kwa sababu pesa zao zitapungua, lakini hata zipungue na ikiwa ni ukweli, tatizo iko wapi? Tunaongea hapa ni ukweli ndugu zangu. Hatuko hapa kwa ajili ya kuficha mambo mengine, hapana. Tuwe tu watu ambao tunaongea ukweli bwana. Unajua wewe mwenyewe unajua kwamba hauko katika kweli, haupo. Lakini unang'ang'ania tu kuweka watu pale. Unafanya na nani na miujiza yako ambayo umeundaunda wewe mwenyewe na watu wako ambao unawajua, ili watu wapate kuamini kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Kwa sababu yule ambaye hafanyi miujiza kama mimi hapa hivi sina kuja kuongea bwana bwana, watu wote watafikiri kwamba labda ni imani anaweza kaniwekea mkono nitapona na vingine vingine. Uweza unao wewe kwanza mwenyewe, ujue hicho. Huo uweza unao. Na sio kila mtu ambaye amepewa kipaji, aza kipawa cha kuomba, aza cha kama samahani, cha kuponya. Hatutapewa sote vipawa vimoja. Sio vibaya lakini. Ila ikiwa huna hicho, kaa sana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho napenda nigusie zaidi sana. Kitabu cha Yeremia sura yake ya 8 mstari wa 8 inasema, mwawezaje kusema sisi tuna hekima? Mnawezaje kusema nyinyi mna hekima? Tunayo sheria ya Mwenyezi Mungu, hali waandishi wa sheria wameipotosha sheria yangu. Kuna ndugu ambaye aliandika, aliuliza kwamba Imani wewe unatumia kila wakati Biblia hii na unasema kwamba hiyo kabisa imechakachuliwa kabisa, yani imebadilishwa vya kutosha zaidi sana. Labda kuna Biblia za tuletee ile Biblia nyingine ambayo unasema kwamba ipo, aidha ambayo haikuchakachuliwa. Kiswahili kigumu. Tuletee hiyo. Naweza nikasema kwamba ndugu yangu, unachokiongea ni kweli. Maandiko yapo ya awali, yapo. Yapo. Na hii Biblia ambayo tuko nayo, unafikiri ni nini? Hii Biblia ni historia yetu ya zamani. Ni historia yetu ya zamani ambayo wazungu walichukua wakaibadilisha, lakini hawakuibadilisha yote. Hicho ni kitu cha kwanza unatakiwa kukijua kwanza. Hawakubadilisha chote. Aidha yote kumrazi. Hawakubadilisha yote, hapana. Lakini kuna vipengele, kuna vitu ambavyo walitoa, vingine waliacha.
Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha kile, kwa sababu mwizi lazima umkamate na kile kitu chako ambacho amekuibia. Hichi ndio kitu ambacho tunafanya, kuonyesha, angalia hiki. Maana tukileta mambo mengine kusema kwamba Biblia haitakuwa kitu. Hatuko hapa kwa ajili Mwenyezi Mungu anatuongoza, sio kwamba mimi nimeunda Biblia yangu ndio hii ya kweli. No, sio hivyo. Sina huo uwezo mimi. Uwezo huo mimi sina. Sina huo uwezo wa kuleta nani, lakini yale ambayo nakwambia ndio ya kweli. Na yale ambayo nakwambia kwamba haya maandiko ambayo yameandikwa hapa si ya kweli. Ndivyo ilivyo, sio mimi ndio nakwambia, ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu anapenda ujue hivyo. Kile ambacho nasema hapa kwamba hiki ni kweli ndio ukweli. Na kile ambacho nasema ili andiko ambalo limeandikwa hapa halistahili kuwepo. Yaani maana yake ni hivyo. Na kuna ndugu mwingine ambaye aliwahi kuniuliza kwamba natumia tafsiri gani. Mimi natumia tafsiri nyingi sana. Mkifaransa natumia tafsiri karibu zote. Karibu zote. Mkiswahili ikiwa kuna tafsiri 4, 5 za Kiswahili zote natumikisha. Za Mashahidi wa Yehova zote natumikisha, kila tafsiri natumikisha mimi. Maana nachunguza. Ndicho ambacho nimewahimiza, nimewaambia. Nimewahimiza kwamba ndugu zangu, ni vizuri kuchunguza maandiko katika tafsiri mbalimbali. Maana siri ni kwamba wazungu walichukua kweli kidogo, kila tafsiri waliweka kidogo kidogo, waliweka kidogo kidogo. Lakini utakuta kwenye tafsiri moja yanasema, maandiko yanasema hivi, unapoelekea kwenye tafsiri nyingine yanakuambia mambo mengine. Lakini kwa sababu unaongozwa na Roho Mtakatifu utaangalia hivi, utaweka hivi, utasema. Utasoma, utasoma nakwambia huyu ndio anasema, hapa ndio inasema kweli. Sio kwamba tafsiri fulani, kwa mfano Mashahidi wa Yehova kwamba ndio bora. Aiza King James ndio iko bora. Hapana. Aiza tafsiri ya Habari Njema ndio poa. Hapana, sio hivyo. Kila tafsiri kuna kidogo ya kweli. Kuna kidogo ya kweli. Kuna kidogo ya kweli. Kuna kidogo ya kweli. Sasa inatakiwa wewe mwenyewe sasa kujua ni nini, ni ipi kati ya hizo ndio kweli. Kifaransa ndio hivyo hivyo. Unaposoma unaenda kwenye tafsiri moja, lakini unaingia kwenye, yani unasoma maandiko haya kwa mfano kwenye Yeremia 5, unaangalia kwenye tafsiri karibu 20 zote, usome uangalie wanasema namna gani. Kwa sababu ni kazi, wapendwa wasikilizaji. Chukua muda kwa sababu unapenda kujua ukweli, tafuta. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo hawa jamaa wamekuja Yeremia 8:8, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wao wanajidai kwamba wana hekima. Sasa wana hekima namna gani wakati waandishi wao wa sheria wamefanya hiyo sheria za Torati kuwa uongo? Kwa sababu wamefanya hiyo uongo namna gani? Maana waliweka mambo mengine ambayo ni ya uongo. Hiyo ndio maana yake. Ndio maana hawa jamaa baada ya kuweka hivyo waliwafanya kuamini kwamba taifa la Mwenyezi Mungu liko pale Palestina, na nyinyi mkakubali. Mlikubali na hadi muda huu mnakubali. Lakini sio kweli, ni uongo mtupu. Tatizo ni kwamba ndugu zangu hamjui historia yenu. Mnapojua historia yenu mtafurahi na nyinyi mtajua mambo mengi na mtatoka katika usingizi. Lakini kabla ya hivyo ni vizuri kwanza kuamka kiroho. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwapatia historia ya kweli ya wanadamu. Sio historia ambayo ni ya wanahistoria, hasa historia ambayo ina ila ambayo imechangwa changwa mambo mengine. Hapa tutawapatia historia ambayo wanadini wenyewe waliwaficha msijue. Tutaenda kuwaeleza. Tutawapatia historia ambayo maraisi wanajua lakini hawapendi kuambia. Tutawapatia hapa. Kitabu cha Yeremia sura yake ya 5 mstari wa 19 inasema hivi: na watu wenu watakapouliza kwa nini Mwenyezi Mungu, Mungu wetu ametutendea mambo haya yote, wewe utawaambia ninyi mlimwacha Mwenyezi Mungu mkaitumikia miungu ya kigeni katika nchi yenu. Katika nchi yenu. Basi ndivyo mtakavyowatumikia watu wengine katika nchi isiyo yenu. Swali ya wewe ambaye unauliza kila wakati, kwa nini hivi? Kwa nini Mwenyezi Mungu anatufanyia hivi? Kwa nini matatizo barani Afrika yahishi? Jibu ndio hii, Yeremia 5:19. Na watu wenu watakapouliza kwa nini Mwenyezi Mungu wetu ametutendea mambo haya yote? Wewe utawaambia, ninyi mlimwacha Mwenyezi Mungu mkaitumikia miungu ya kigeni katika nchi yenu, basi ndivyo mtakavyowatumikia watu wengine katika nchi isiyo yenu. Mlimwacha Mungu mkaitumikia miungu ya kigeni. Na mgeni ni nani? Mgeni, tafsiri ya mgeni ni nani? Mgeni ni mtu ambaye hana uraia wa nchi fulani. Aidha, mgeni ni mtu ambaye anapatikana kwa muda mfupi, aidha muda kidogo, katika nchi isiyokuwa ya kwake. Huyo ndio mgeni. Sijui kama inaeleweka. Sasa wakati unaposema kwamba miungu hiyo ni ya kigeni, ililetwa katika nchi ambayo ni ya kwenu nyinyi, na hiyo miungu ambayo imeletwa na wageni, hao wageni wa kina nani? Ni wazungu ndio walioleta hiyo miungu kwetu barani Afrika. Ukristo uliingia barani Afrika katika karne ya kwanza baada ya huyo Yesu wao. Na kwa nini wanaita karne ya kwanza? Wao ndio walioanzisha kuita kwamba hii ni karne ya kwanza, karne ya pili, kuanzia huyu Yesu wao ambaye amekuja 2000. Wakaanza kusema kwamba hii ni karne ya kwanza. Wakati maisha inaendelea, kabla ya Kristo wao kuja, maisha yalikuwa bado yanaendelea. Mbele ya karne ya kwanza ulimwengu ulikuwepo tu. Sasa kwa nini waanze kutaja kusema kwamba hii ndio karne ya kwanza alipozaliwa huyu Kristo wao? Kwa nini? Mimi nasema huu ni uongo mtupu. Ni uongo. Ina maana wale wengine wote ambao waliishi katika kipindi hicho hawana umuhimu kuwepo. Wamefutwa. Hapana. Lakini nyote ndugu zangu mnalikubali, mnaliona kwamba ni muhimu, ni kawaida. Ukristo ulianza kwenye karne ya kwanza. Jiulizeni sasa swali. Mbele ya Ukristo haujafika, mweusi alikuwa na imani gani? Je, alikuwa akiabudu shetani? Je, alikuwa akicheza kwenye miti kama kakako, makako, kumrazi makako, chimpanzee, bonobo? Je, makako ndio mweusi alikuwa? Je, mweusi alikuwa hana kitu, hana akili, hakuwa anajua hata kitu chochote kabla dini haijafika kwenye karne ya kwanza? Huu Ukristo ulianza Sudan na Ethiopia. Kwenye karne ya kwanza ulifika Sudan na Ethiopia. Sasa baada ya kufika kwenye karne ya kwanza ukatawala hadi karne ya nne, ukatawala kabisa Sudani yote na Ethiopia yote kabisa. Na ndio maana unaona wakati huu Ethiopia ndio kuna kanisa kongwe kabisa barani Afrika, kanisa ya Kikristo, ya Wakristo, ya Wakristo sema kongwe. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Ukristo ulianzia kule Ethiopia, walileta huko. Na lengo zaidi sana, kwa nini walianzia Ethiopia? Kwa nini walianzia Ethiopia? Kwa sababu kuna siri kubwa pale Ethiopia. Unajua, walifikiri kwamba kwa sababu katika maandiko wanasema kwamba Sulemani alikuwa na mahusiano na huyu mfalme Malkia wa Sheba, ndivyo wanavyosema kwa mujibu wa maandiko yao, gisi watu wanasema. Sasa walifikiri kwamba labda Sulemani wakati alikuwa na uhusiano na Sheba, Malkia wa Sheba, huenda alibeba sanduku la agano huko Ethiopia. Ndivyo walivyofikiri wazungu. Ndio maana walianza moja kwa moja kule, labda wataigundua, wataikuta kule hiyo nani sanduku la agano. Lakini naweza nikakwambia, nafikiri kwenye mada nyingine nimeshawahi kuambia kwamba hiyo sanduku la agano lipo kweli kweli, liliachwa linachungwa, na aliyeacha analichunga ni Yeremia. Utaniuliza imeandikwa wapi? Tunaongea yale tunayoyajua na yale tuliyoyaona tunayashuhudia. Kitabu cha Yohana 3:11. Ilipofika karne ya 15, wakoloni ambao ni Wakireno wa Portugal wakapeleka Ukristo Afrika ya Kati. Kwenye karne sasa ya 15 sasa Wakapeleka katikati mwa Afrika, katika ufalme wa Kongo. Kongo, ufalme wa Kongo, l'Empire Congo, ufalme wa Kongo ambao ulikuwa zamani ulikuwa kubwa, ulikuwa unachukua nchi za kutosha zaidi sana. Nchi za kutosha zaidi sana, Empire Congo. Na ilipofika mwisho wa karne ya 19, Afrika karibu yote ilikuwa tayari imeshatawaliwa na Ukristo. Na bila kusahau kwenye karne ya 7, wapendwa wasikilizaji, Uislamu nayo iliingia kwenye mwaka wa 600 na vitu, ndio karne ya 7. Uislamu ukafika na Waarabu wakaingia. Sasa ninyi Waislamu ndugu zangu, kabla ya hapo hiyo karne ya 7 haijafika, na nyinyi mlikuwa mnaabudu nini? Mlikuwa mnaabudu nani? Mungu atuhurumie sana ndugu zangu. Sasa kitu ambacho wazungu waliwaficha mbele ya karne ya kwanza, jiulizeni kwanza, mweusi aliabudu Mungu gani? Na hicho ndio kipengele ambacho wazungu waliwaficha. Hicho ndio kipengele ambacho hawapendi nyinyi kujua. Na hicho ndio walikivuta kabisa. Hawapendi nyinyi mjue. Kabla ya hiyo karne ya kwanza, mweusi maisha ya hapo ilikuwa namna gani? Mkijua hilo tu basi mmefunguliwa akili. Kwa sababu wanapenda kuonyesha kwamba maisha ya mtu mweusi yalianza tu wakati wa ukoloni katika mwaka 1400 sijui 400 vitu kama hivyo. Lakini kabla ya hapo kote hawapendi kutuonyesha mambo ambayo yalikuwa. Hata nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua sisi watu ambao tumezaliwa katika kipindi hiki cha ukoloni, wazee wetu ambao walizaliwa katika kipindi cha ukoloni hadi muda huu ambao sisi tupo, ndio tuko na ile heshima na kuona mzungu ni mtu ambaye anajua kila kitu. Lakini kabla ya utumwa haujakuwepo. Hivi mnafikiri wazee wetu wakati wa wazungu waliopofika nyumbani kwetu waliwaona kama watu wa namna gani? Waliongea kitu gani kuhusiana na hao wazungu? Tunasikia mahistoria. Wakati wazee wetu walipoona wazungu kwa mara ya kwanza, walisema kwamba tumeona watu ambao wamekufa tena wamefufuka. Kumbuka vizuri wakati ulipokuwa bado watoto, ukiota ndoto kwamba nimeona mzungu, walikuwa wanasema nini? Umeona ni pepo, ni jini. Si ndio? Kama anaongeza chumvi mtaniambia sisi kama vile watoto. Jiulize kwa nini wakati mtu anapofariki ukisema kwamba umemuona, yani kwao ni pepo nyingine ambayo tayari imesha kuwepo. Lakini sisi ambao tumezaliwa katika kipindi hiki cha ukoloni tunaona kwamba na tunaamini kwamba kila kitu ambacho mzungu anakifanya na kiongea ndio sahihi. Kila ambacho wewe umekifanya haiwezekani. Vijana wetu ambao wana akili, wana busara wa kutengeneza mambo fulani fulani, tunayaona kwenye mitandao. Vijana wana akili za kutengeneza magari, za umeme, akili za ajabu zaidi sana, lakini wanakosa sapoti hata serikali. Baadaye wazungu wanakuja, anafanya hivyo, wanampeleka Ulaya, wanaanza kufanya kazi huko Ulaya. Afrika tunabaki hivyo hivyo. Kuliko kuchukua muda kuchukua hawa vijana wetu ambao Mwenyezi Mungu amewapatia akili ya kuunda vitu, na sisi tuangalie ni nini ambacho wamekosa ili tusaidie kabisa watoto wetu nao pia wafanye jambo ambalo litasaidia watu wengine. Nimeona sijui kama ni Guinea, kama ni wapi huko, ambapo kuna kijana za vijana ambao wameunda gari lisilotumia mafuta, linatumia tu nani, umeme wa nani, wa jua. Ndugu zangu, akili tunayo lakini tumesahau. Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti na watu wengine, lakini watu wamechukua urithi wetu, wanaanza kufanya mambo mengine na kupenda kutufundisha kwamba sisi hatujui kitu. Lakini muda utafika wa kuamka. Kwa hiyo kipengele hicho wapendwa, kabla ya nani hawajaja na dini, hicho kipengele cha mbele hicho ndio wamewaficha.
Hicho ndio hawapendi kabisa kujua mlikuwa namna gani. Sasa wanawaambia, mnafikiri kwamba nyinyi mlikuwa kama vile makako, wanawaambia kwamba mlikuwa mjue kuandika hata, kwamba mlikuwa hamjui hata kitu, kwamba bunyumba bwenu mlikuwa bwa hivi hivi, sijui niseme namna gani, kwamba mweusi wakati dini hazijafika alikuwa akiabudu sanamu. Huu ni uongo mtupu, uongo mtupu. Kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba, na siri ambayo mjapewa hata na mtu yeyote kabla hata Torati, kwa sababu Torati simekuja mbele ya nani ya Injili yenu. Ndio maana ndugu yangu ameniuliza kwa nini kuna Agano Jipya na Agano la Kale. Na mimi najiuliza kwa nini kuna Agano Jipya na Agano la Kale. Mwenyezi Mungu akipenda hiyo mada itakuja. Kabla ya Torati, mtu mweusi alikuwa tayari ameshamjua Mungu wa kweli. Mweusi alikuwa tayari ameshajua Mungu wa kweli. Hatuna haja na Torati imekuja mbele ya Injili. Sasa mbele ya Torati na vitabu vingine vilikuwa tayari vimeshaandikwa. Enoka aliandika kitabu. Kitabu cha Adamu kilikuwepo. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza. Hiki ndio kitabu cha vizazi vya Adamu. Kitabu hicho kiko wapi? Kwa hiyo wazungu walifanya hivi vyote na kupenda kuonyesha kwamba rangi nyeusi kwamba ni ya laana, kwamba ni mbaya, tuchukie rangi yetu. Unapoangalia kwenye TV mbalimbali katika ulimwengu huu, Afrika, wa Afrika wenzetu, utakuta wanawake wenzetu weusi wanatuonyesha aibu. Wako kwenye nani ya television na vinywele vya bandia ndio wanaweka. Utakuta twende huko, nani anafanya hivi, nywele za watu za uchafu mtupu, uchafu. Hao unajua nywele zetu zinakatika katika, ndio maana tumeweka hivyo. Ni aibu, sio hiyo, sio hoja. Hauwezi ukajitetea kwa namna hiyo kwa Mungu. Ujue kwamba nywele nazo zinaishi. Mwanamke, utukufu wa mwanamke ni kwenye nywele pia. Kumbuka vizuri, wakati unapokuwa nyumbani barani Afrika, mnaweza kuwa mko nyumbani kipindi cha jioni jioni, utajikuta kama vile mwili umeingia kabaridi, unasikia nywele zinakokotwa. Je, hujawahi kusikia hivyo? Kwa sababu kuna nani, kuna connection ambayo nywele iko nazo, ziko na puissance, ziko na uweza nywele. Ikiwa mjue maana ya nywele, wapendwa, mwanamke anaweza kavaa vizuri, lakini nywele zake zikiwa uchafu ni bure. Lakini akisukwa vizuri, sijasema kwamba kusukwa ni dhambi, hapana, lakini sio kusukwa kwa meshi. Aweza kuweka maperike, mambo mengine ambayo sio ya kwenu, wapendwa wasikilizaji, dada zangu, mama zangu. Haya mambo yanaturudisha nyuma katika kumjua Mwenyezi Mungu wa kweli. Ndio utawaona kwenye TV, ndio hao wamevalia, wameweka hivyo vyavya hivi, wanajichubua wote, wameshakuwa weupe. Na wale watu ambao wanaangalia wanawake wengine wanasema, oh, anataka kuwa kama yule, unataka kuwa kama yule. Ni kufuru eh. Usiwe kama yeye. Aibu. Ni aibu. Ni kupenda kuonyesha kwamba Biblia ni historia ya watu weusi ambayo wazungu walipenda kuichakachua kabisa. Japokuwa walifanya kutosha, lakini hawakuweza yote. Manabii wote walikuwa weusi. Kitabu cha Ayubu nilishawaambia. Ayubu 30:30, ngozi yangu ni nyeusi. Halafu kuambia kwamba Ayubu ngozi yangu ni nyeusi, halafu wanakuja kumchora mweupe. Ndio nini hivyo? Unaposoma kitabu cha Maombolezo sura yake ya 5 mstari wa ngapi kule? Mstari wa 10. 9 10. Yeremia anakuambia kwamba sura zetu ni nyeusi. Alafu bado mnang'ang'ania tu, oh, ni historia ya wazungu, sasa ni wa Yeremia watu walikuwa wazungu. Na. Mambo ni mengi, historia nani, hayo mambo nimeshatoa toa. Kwa hiyo mnaweza mkachunguza chunguza huko. Wale wakubisha waendelee kubisha, lakini hata ukibisha haitabadilisha chochote kwa sababu ni mpango wa Mwenyezi Mungu haya mambo yaongelewa. Kwa hiyo Biblia ni historia ya mtu mweusi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 7 inasema hivi: mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi, hivyo wakajishonea majani ya mtini, Wakajifanyia mavazi ya kiunoni. Unaposoma hapa kuna siri, na ndio maana nasema wale wanaoniuliza kama nasoma tafsiri ipi, nasoma tafsiri za kutosha. Maana naposema hapa, lakini kuna siri nyingine kwenye hili andiko. Na utagundua wapi? Naigundua kwenye kitabu cha Ufaransa, cha Kifaransa, cha Kifaransa wapi wasikilizaji? Bible Parole de Vie, Genèse 3:7. Alors leurs yeux s'ouvrent. Maintenant, ils voient qu'ils sont nus. Ils attachent ensemble des feuilles d'arbres et cela leur sert de pagne, de pagne, de pagne. Kwa hiyo wakati Adamu na Hawa walipojikuta kwamba wako uchi, walienda kuchukua majani wakayatengeneza kwa aina ya kikwembe. Ndivyo anavyosema kikwembe. Na nakuuliza kikwembe asili yake ni wapi? Tunajua Brazil na kwingine huko, lakini asili ya kikwembe ni barani Afrika, Afrika ya chini ya jangwa la Sahara. Unashuka hata kwenye Google unaweza ukaangalia, niliangalia angalia hapo anasema de très nombreuses sortes de pagnes coexistent en Afrique, fabriquées avec les matériaux de la forêt. Kwa hiyo vikwembe vya kwanza vilitengenezwa kwa majani, sio hivi kwa muda huu ambavyo vinatengenezwa na nyuzi na vingine, lakini mbele vikwembe vya kwanza ambavyo vilitengenezwa na majani. Hata mbilikimu ambao tunajua mapigme huko Zaire, Kongo, walikuwa tayari wanatengeneza vikwembe hivyo, wanajulikana walikuwa wanafanya hivyo. Le pagne est un vêtement léger, souvent rudimentaire, porté dans les pays chauds, les pays chauds, nchi ambazo ziko za joto, wanawake wetu. Kwa hiyo hayo yote yanaonyesha kwa sababu bustani ya Edeni ilikuwa bara la Afrika pia. Kitabu cha Ayubu sura ya 15 mstari wa 17 hadi 19 nasema, sasa nisikilize nami nitakuonyesha, nitakwambia yale niliyoyaona, mafundisho ya wenye hekima, mambo ambayo wazee wao hawakuyaficha, ambayo Mungu aliwapa hiyo nchi peke yao, wala hakuna mgeni aliyepita miongoni mwao. Ufunuo uko wapi hapa wapi wasikilizaji? Mungu aliwapa watu weusi hiyo nchi peke yao, na wageni walikuwa bado hawajapita katika nchi hiyo. Maana yake ni nini? Maana nchi yote, hata nikwambie kitu mpendwa msikilizaji, unasahau bara la Afrika, Afrika mzima ilikuwa nchi hii moja. Sijui kama inaeleweka, ilikuwa nchi hii moja. Mnajua wakati ambapo waligawa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 1885 Berlin, Ujerumani, kwenye mkutano wa San Francisco hapo Ujerumani, wakakutana kwenye meza moja. Kipindi nimeshawahi kukitoa, kulikuwa nchi 14, wakagawa bara la Afrika kama keki, wakaweka na majina na wakaweka na mipaka. Wakaweka mpaka ukisema kwamba hiyo ni Cameroon na hii ni Congo Brazzaville, mpaka wenu ni huu. Congo Brazzaville na Congo Kinshasa, mpaka wenu ni huu. Congo Rwanda mpaka Burundi, na hivi mipaka. Murundi akitoka pale aingie Congo, amevamia. Vita vinaanza. Bahari imekatwa, hii ngambo ni yetu na hii ni ya watu wengine. Wakipita huku wavuvi, fujo inaingia. Wanani waliweka hivyo? Ni wazungu. Sistemu ya wazungu ni kwamba ni diviser pour mieux régner, yani wagawe ili wapate kumiliki vizuri. Maana mzungu lazima kwanza alete chokochoko kati yenu ili kwamba na yeye aingie aanze sasa kuiba. Maana ikiwa kuna amani yeye aweze kaiba. Ikiwa mkorogani yeye aweze kaingia, lazima aingilie ngambo moja. Halafu sasa atamsukuma ili nyinyi mwanze kupigana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo wazungu walikata kwa sababu nchi ilikuwa moja. Hakuwa mambo ya nani ya nani ya mavizum, nataka naenda fasi fulani, oh, nitapata karatasi wapi? Haya mambo hayakuwepo. Unaenda usiku, ukiingia unalala sehemu ambapo utalala, utakaribishwa. Kwetu ilikuwa hivyo, hauwezi ukalala nje. Utafika pale usiku unalala, unalala, unaamka, wanakufanyia chakula na vingine, safari unaendelea na safari yako. Uko nyumbani. Huko nyumbani hauna haja hivi vyote. Lakini wakati huu Hata ndani ya nchi yako unatembea, uko na kibali eh? Wewe umetoka wapi? Mwafrika anachukuliwa na kamatwa Afrika Kusini kule kwamba wote wageni hawa hawana vibali. Hawana vibali kuishi wapi? Mwenyezi Mungu ameshasema kwamba hii dunia ni ya kwenu. Mimi siwezi nikawaruhusu watu kwamba waende sehemu waanze kuuana, waanze kupigana vitu vingine. No, siwezi nikasema hivi. Lakini jiulize kwa nini Mwafrika katika nchi yake wamuombe karatasi kwamba wewe hauna ruhusa ya kuishi hapa. Ikiwa huyo mtu hana karatasi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zenu aweza kapata karatasi. Lakini ikiwa mnaona kwamba huyu mtu haleti madhara yoyote ile katika jamii, kwa nini msimfanyie jitihada mumpatie hiyo karatasi na endelee kuishi tu vizuri? Tatizo liko wapi? Ikiwa mnaona kwamba karatasi ndio itamuweka kwamba awe vizuri. Si kuna watu wengine ambao wana karatasi lakini wanafanya vitu vya ajabu. Na kuna wengine ambao hawana karatasi lakini wanajiheshimu na wanatimiza kwanza matakwa ya nani ya nchi. Kwa hiyo kuwa na karatasi haijamaanisha kwamba ndio ulinzi. Kuwa na karatasi haijamaanisha kwamba ndio roho ya mtu inabadilika. Hapana. Bara la Afrika hatuna haja ya makaratasi ya kusema kwamba wewe hauwezi, wewe ni nani hauwezi. Wazungu kuja kwetu wanatakiwa kuwa na makaratasi. Lakini cha kushangaza kama gishi huyu kijana ambaye ni anaongea huyu Malema anakuambia haya mambo yanayotokea kule hajaona wa India wanafanyiwa hivi, wazungu hawajafanyiwa. Lakini kama ni mweusi kwa mweusi hivi, wuu, ni kama vile paka na panya. Mweusi akionekana kwamba ni yeye, lakini wazungu wakiwa hawana makaratasi wao wanakuambia kwamba wanakuja wanafanya investment, wanakuja kuwekeza. Ni wawekezaji hao. Wawekezaji ndio hawezi kuwa na karatasi. Lakini mweusi mwingine anaamua kukata, kupiga mawe. Ukiangalia mambo ambayo yanatokea kule, hauwezi ukafurahi. Unaweza kusema kwamba kweli ni watu sisi, aidha tumekuwa wanyama. Tumekuwa wanyama ni nini? Watu wengine wanaona kama ni kawaida. Mweusi wanakuambia kwamba wale watu wa Afrika Kusini wamechezewa mchezo kidogo. Mambo ambayo yanatokea Afrika Kusini, nitawaambia hata hapa Uholanzi yapo namna gani. Nitawaambia kitu ambacho kiko huku Afrika Kusini. Kama gisi Malema alivyosema, yule jamaa anaona mbali. Anasema kwamba nyinyi msifikiri kwamba nini ni Waafrika wenzenu ambao wamekuja kuharibu makazi yenu. Kwa nini wanasema kwamba wameharibu makazi yao? Kwa sababu wao hata wazungu wakiwapatia kazi ambayo wanalipwa mshahara hata kidogo, mgeni anakubali kwa sababu yeye hana tatizo. Sijui kama inaeleweka. Lakini kwa mtoto wa nchi yeye anazama sema, siwezi nikatumikia kwa pesa bwana. Hapana, mniongezee. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wageni wao wanatumika, wanakubali. Sasa hivyo vinawasababisha wa Afrika Kusini kujihisi vibaya kwamba nyinyi watu weusi mnakuja kuharibu. Lakini wanaoharibu ni wazungu wenyewe, kwa sababu wenyewe hawapendi kuwekeza zaidi pesa zao. Unaona? Sasa wewe kama ni mkimbizi unaenda sehemu fulani, unaenda kutafuta kazi, unatafuta ajira. Yeye chochote kile ambacho utapata unapenda kutumika, wewe hauna tatizo, unatumika. Hicho kitu kinatokea hapa pia namna gani? Hapa tuna watu ambao wanatoka Poland. Hao watu ambao wanatoka Poland wanatumika, ndugu zangu, wana nguvu kweli kweli, wanatumika kweli. Hao watu wao hawaangalii ukiwapatia hata kama ni euro 7 kwa saa moja, hasa euro 6, hasa 9 kwa saa moja, kwake ninaridhisha. Lakini mtoto wa nchi hapa naona, euro 7, no, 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 no. Siwezi nikafanya hivyo. Na wazungu wanafanya namna gani? Wazungu wao wanaenda kuwaleta hao wa Poland humu, wanajaa hivi. Kwa sababu wao wanawalipa kidogo, si ndio? Lakini kazi yao inafanyika kama gisi kawaida. Mbona huko hawajaanza kupiga au wengine wanaweza kufanya mambo mengine? Yanatokea. Yanatokea zaidi sana haya mambo. Lakini tukiangalia kiukweli, mimi wakati nilikuwa natumika sehemu moja, sehemu miaka ambayo imepita, sijui kama 2012 vitu kama hivyo. Kuna wa Poland ambao walichukuliwa na wazungu wana wa nchi, walitolewa kwenye makazi. Walitolewa kwa sababu wao wanalipa kidogo. Haya mambo yanatokea, lakini tuwe wastaarabu katika kuangalia hayo mambo. Kwa sababu hao wenye kazi zao hawaangalii zaidi sawa na watu, wanaangalia mambo yao yanaenda namna gani. Wanaangalia kweli kweli, hapa sitatoa sana na mimi hivyo tu. Sasa sisi ambao hatuna busara tunaanza kupigana sisi kwa sisi kwamba nyinyi ndio mnakuja kuharibu. Sasa kama unakataa kutumika kazi ya euro 10, na mimi naona kwamba nitatumika, sasa nikatae. Na mimi nakuja kutafuta riziki.
Kule ambapo mimi nimetoka mimi hakuna chochote, vita, njaa, nini na nini na nini. Nitafanya hivyo. Hayo ndio matatizo ambayo yako Afrika Kusini. Sijui kama unaelewa hilo. Hayo ndio matatizo. Lakini haijalishi sisi wa Afrika tuanze kuuana hivi hivi kama vile wanyama. Tunapaswa kujua historia yetu. Tunapaswa kupendana. Sisi ni mtu mmoja. Tumetoka sehemu moja. Ijapokuwa kila mtu anaweza kuwa na mawazo yake, za roho yake, lakini tuko mtu mmoja, damu moja. Rangi nyeusi inakuwa tu ni moja katika ulimwengu tu. Tofauti na rangi zingine. Mweusi ni mmoja tu, ni rangi moja. Une race noire ni moja tu. Bible des peuples, Job 15, 17 à 19. Écoute-moi, je vais t'instruire. Je vais te raconter ce que je vis. Voici ce qu'enseigne le sage, ce qui nous disent le tenant de leur père. Bible Segond 21, Job 15, 19. Les pays leur appartenaient alors à eux seuls, et aucun étranger n'était encore venu se mêler à eux. Wapendwa, mtu wa kwanza alikuwa mweusi, ndiye aliyepewa dunia. Na nakwambia kwamba wakati huo, wakati walipojaa, walipokuwa, mweusi alikuwa mwenyewe na hakuna hata mgeni ambaye alikuwa ameshakuja kujiingiza ndani yao, hasa katika nchi yao. Walikuwa bado hawajafika. Maana wazungu walifika kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza. Wengine wanafikiri hadi muda huu ambao naongea kwamba labda imani sijaaminia. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza ndio wazungu wamefika. Les habitants du ciel, yani wana wa Mungu wameona kwamba wanawake walikuwa hivi, ndio wana wa Mungu, ndio malaika. Mnafikiri kwamba hawezi hivi, mnafikiri kwamba sio malaika eh? Mnafikiri kwa akili yetu mnafikiri malaika wanaweza kuja kuzaa tu na wanawake hivi hivi tu? Hapana, walikuwa huo ndio ukweli wapendwa. Huo ndio ukweli. Kithibitisho pia kimo kwenye kitabu cha Yuda sura yake na Yuda anakuwa na sura moja. Yuda kwenye sijui kama mstari wa 16 kule hadi 17. Uthibitisho tena upo wa haya mambo ambayo niliwaambia wapendwa. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 26 inasema Seti naye alipata mtoto wa kiume. Na Seti ni mtoto wa ngapi wa mzee wetu Moto? Seti alikuwa mtoto wa tatu, si ndio? Baada ya Abeli. Seti naye alipata mtoto wa kiume akamwita Enosh. Sio yule Enoch ambaye alipaa, Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa jina lake. Sikilizeni vizuri. Ninaposema kwamba moto wameumbwa, Hawa ambaye ni moto wameumbwa, Kaini amezaliwa, Abeli amezaliwa, Seti. Seti akazaa mtoto ambaye anaitwa Enosh. Hapo wakaanza kumwabudu Mungu. Inamaanisha kwamba Adamu na Hawa, aidha Kaini na Abeli, wala hawakuwa wanamwabudu Mungu. Ni wakati ambapo watu wote waliendelea kumjua Mwenyezi Mungu wa kweli. Kwa sababu niliwaambia kwamba ilifika kipindi ambapo mweusi wote alijua Mungu wa kweli. Wote. Na hapa hivi wazungu hata kuwazia, tungali kwenye Seti, wanakuambia kwamba Seti naye alipata mtoto wa kiume akamuita Enoshi. Hapo ndipo watu wanaposema watu ni Wabantu, moto, walipoanza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa jina lake, kwa jina la Mungu. Na jina la Mungu ni lipi? Sasa ndio wanakuja wenyewe, wanakuja sasa kwenye karne zao za kwanza, wanakuja kusema kwamba tunakuja kuwaonyesha Mungu wa kweli, tunakuja kuonyesha Kristo ni huyu. Wakati sisi tulijua Mungu kabla hata wenyewe hawajakuwepo katika ulimwengu huu. Mnaona kwenye nawapeleka nyuma kabisa kwenye mzao wa Seti kule. Seti akazaa mtoto ambaye anaitwa Enoshi, na watu walimjua Mungu wa kweli, walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli. Sasa watakuja kutuambia kitu gani hao?
Wanakuja kuandika historia kwa sababu ni wenyewe ndio wameandika historia. Wanakuja kutuambia kwamba oh, sisi tulikuwa tunaishi hatujui kila kitu. Soma maandiko vizuri. Kitabu cha nani? Soma Agano la Kale. Barabara ambazo wanaita ni gudro, hizi barabara ambazo za kisasa ambazo tunajua zimo. Someni vizuri tu. Zimo. Wanasema mkiswahili kingine cha kwetu kabulimbo. Zipo, soma vizuri. Kulikuwa nyumba za kifalme ambazo hazijawahi kujengwa katika ulimwengu huu. Tunuzi imani ziko wapi? Walibomoa. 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 Kulikuwa falme ma administration za kweli ambazo ziko hivi. Haya mambo ambayo tunayapata huku, tunaona wamekamata system. Unaweza ukaenda ndani ya soko humu, unaweza ukachukua tatunda, unaweza ukala, hakuna shida. Mambo hayo yanafanyika kwetu, yalikuwa yanafanyika kwetu. Unapoenda shambani, unapita huko na njaa, unaingia mule, kama ni ndizi unakula, unakula, unatia maganda yote humo, unajiendea yako. Walichukua hiyo system, wanafanya hivyo. Watu ambao watumiki huku wanapata pesa, wanapewa pesa kwa mwezi za kulipa nyumba, za kukula, za kununua chakula. Ni namna gani? Walitoa kwetu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo makuhani walikuwa wanafanya. Makuhani walikuwa wanaweka hiyo sehemu ambayo wanasema sehemu ya kumi, ambao wao wana nani, wachungaji wenu wanasema kwamba sehemu ya kumi ni mambo mengine. Bo, kipindi kitakuja. Wanaweka pamoja, alafu kila mtu, hakuna mtu ambaye alikuwa anakosa chakula. Wanapewa. Wanakusanyisha, alafu wanaangalia kwa wale wengine ambao hawana chochote kile, wanaanza pewa. Kila mtu anakula kwa kadiri yake ambayo anapenda. Hakuna mtu ambaye alikuwa na njaa wakati ule. Gisi tulivyokuwa sisi weusi. Wamechukua hivi vyote, wamekopi. Nitakwambia kitu kingine ambacho lazima tu kwanza ni mambo tu ya kuwa muwe tu makini tu katika mambo ambayo yanapitika katika ulimwengu huu. Natoa tu mfano. Mnaona unapoenda hospitalini, mfano unaumwa. Kuna mara wanaweza wakakuomba hospitalini ulete mate, ulete choo ndogo, weza choo kubwa yako ili waende kupima. Uende sasa nyumbani, mganga wa kienyeji akuambie kwamba ulete mate, ulete choo ndogo, weza choo kubwa ili niende kufanya si ndio? Lakini kwa nini mnaaminia sana yale ambao wazungu wanakuambia kule? Wakikuomba mate, wanakuomba choo, wana choo ndogo weza choo kubwa, mnafanya bila hata wasiwasi, si ndio? Lakini mweusi anapokuambia kule kwamba ulete mate yako, unasema la, we unapenda kuniua eh? Lakini hivyo hamufikirie huu. Sijasema kwamba ni vizuri, lakini napenda tu muwe mnafikiria mambo, kuona kwamba ushetani huko zaidi huku na huku ndio kuko ukweli. Hichi ndio kitu ambacho napenda muwe mnaangalia, wapendwa, na muamke. Muamke. Kwa sababu ule wa kule nyumbani anakuambia kwamba na mimi naenda sasa kuangalia una tatizo gani. Huyu naye wa huku anakuambia kwamba na sisi tunaenda kuangalia kama uko na tatizo gani, tutakuja kuambia jibu. Lakini kwa nini unamwaminia huyu zaidi sana kwamba anachokifanya kiko sahihi kuliko yule ambaye ni Afrika anakuambia hiki na wewe unakataa kwa sababu Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Siwaambie kwamba ni vizuri aweza kufanya hivyo, lakini napenda tu kuwapatia kwa nini wamoja waonekane kwamba wao ndio wanafanya vizuri, lakini kwetu ndio tunaonekana kwamba pepo. Kwa nini wapendwa? Kuko miti Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba. Mtu anaumwa uko na homa, unaweza ukachukua mti, aza majani ya mti unatumia, inakusaidia kwa homa. Dhambi iko wapi? Mti nani ameumba? Si ni Mwenyezi Mungu? Inaonekana kwa watu wengine kwamba ni dhambi. Ni dhambi nini? Mtoto anauma kitu fulani, mnaenda kumkamatia majani hiki na hiki, mnachanga mnachanga, mnakuja kumpatia. Mnafanya vitu vya mashitani ya wapi? Hivi haya maparacetamol ambayo mnapata ni nini? Si ni miti? Yalitoka wapi? Si ni miti?
Kwa hiyo tusiweke kila kitu kwamba shetani shetani. Mwenyezi Mungu aliumba hivyo, hakuumba vya mashetani. Aliumba kwa ajili itusaidie. Ndani ya Biblia utasoma kwamba Mwenyezi Mungu ameweka hayo majani, hasa ameweka mimea mingine kwa ajili ya dawa ya kusaidia sisi. Kujua hayo mambo ya dawa, jinsi mnavyoona wazee wetu wanajua dawa za kutosha. Wengine wanafikiri kwamba ni wachawi tu, ni walozi. No, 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 no. Ni mambo ambayo walikuwa wanafundishwa tangu awali na malaika ndio walikuwa wanakuja kuwaonyesha. Unaona hiki? Ukifanya hivi na hivi itawasaidia kwa kutibu hiki na hiki. Hii nawaambia na kaza maneno, ilikuwa hivi barani Afrika kipindi cha wazee wetu. Malaika walikuwa wanakuja kufundisha wazee wetu kwamba hiki inafanywa hiki, hivi ni hivi. Ndio maana unakuja kuona kwamba wazee wengi kwa sababu wanajua dawa hii na hii na hii, anaitwa kwamba yeye ni mlozi, ni mchawi, sijui ni mfumu na vingine. No! Ni ujuzi ambao amepewa na Mwenyezi Mungu. Ni ujuzi ambao alipata kwa babu zake. Walimwambia kwamba hii na hii inaweza labda tu kwa wale ambao sasa wanaanza kutumia hivyo vitu vibaya kwa ajili ya kuua watu wengine, kwa ajili ya kufanyia watu wengine vibaya. Lakini kwa mfano kama umevunjika mkono, mimi niliwahi kuvunjika mkono. Ungeenda kwenye hospitali wangekuweka sijui ile cement. Lakini nilitibiwa tu na majani nini ya kukunywa, ya kupakwa na vingine, mkono ukawa vizuri. Tatizo iko wapi? Dhambi iko wapi hapo hivyo? Dhambi iko wapi? Lakini watu wengine afadhali aende kwa hospitali kule, kwa sababu akienda huku kwa wao watu ambao wanafanya fanya hivyo majani, itaonekana kama vile ni dhambi, kwamba yeye hapendi Mwenyezi Mungu. Tubadilishe namna ya kuwaza. Tubadilishe namna ya kuangalia vitu. Tuangalie namna nyingine vitu. Msione vitu vyenu ndio vitu ambavyo ni vibaya. Hapana. Msione kwamba vinavyofanyika ndio vibaya zaidi. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ndio maana kipindi hiki ni kuamka. Huu ni muda ambao tupo nao, tuko nao kwa wakati huu kwa ajili ya kwenda kuongea mambo fulani ambayo tunayaona kama vile ni ya hivi hivi, lakini ni kwa ajili ya kupenda kuhakikisha kwamba ndugu zangu mnaamka. Kuamka ambayo nimesema sio kuamka kupigana. Kuamka ni kwa ajili ya kuamka kiroho. Na hiyo kuamka kiroho ndio itawasababishia nyinyi wenyewe pia kuamka kimwili. Hii itakuja maadili, saikolojia na mambo mengine yatakuja. Kwa hiyo kabla ya hizo dini hazijaja, wapendwa wasikilizaji, na kabla ya gharika kulikuwepo mafalme dynasty, mahimaya ya kwanza ya ajabu ambayo haiwezi kalinganishwa. Nasema na kaza maneno, nyumba za kupendeza ambazo hauwezi angalia mapyramid ambazo zimejengwa, hizo pyramid hadi muda huu wazungu hawajui ni namna gani weusi walijenga hizo pyramid namna gani. Lakini unajua historia wao wanasema kwamba weusi walikuja kusaidiwa na mapepo ndio iwasaidia kujenga, kwa sababu walipiga hesabu wakasema hizi zilijengwa namna gani? Haiwezekani watu tu hivi hivi wanaweza wakajenga, itakuwa ni mapepo, ndivyo wanavyosema. Lakini weusi ndio wamejenga. Mapitagore hao wanaosema Pitagore walijua hesabu yote, walitoa wapi? Hao Wagiriki wanasema wenyewe les savants grec walitoa nani hiyo elimu wapi? Misri. Na sio Misri tu. Misri ilikuwa nchi ya watu weusi. Ni ya watu weusi, sio hao ambao mmeona. Ndio walitoka huko. Wanakuja huko na hesabu zao sasa, metago, sijui ma fraction, je sais pas quoi, équation des inconnus, tout ça, n'importe quoi. Hayo yote mambo ni mambo ambayo yalitendeka, ni mambo ambayo yalitokea, ni mambo ambayo waliyajua, walifunzwa, walionyeshwa na wenyewe. Sasa wakaja huku wakaanza kutoa mambo mengine kwamba na nashukuru kwa sababu unapoangalia vizuri, wao wanasema ni wapi ambao walitoa elimu yao. Wanasema kabisa elimu hiyo walitoa sehemu gani. Hiyo wanasema. Sasa unapowauliza wa arkeolojia weusi, watakwambia moja kwa moja kwamba historia ya mtu mweusi inaanzia Misri. Maana na wenyewe pia hawajui, wanafikiria hapo ndipo tu walipo. Lakini nakwambia mbele ya Misri kulikuwepo falme zingine.